Hongereni sana.
Okay.
Asante.
Okay, sawa. Ni uzinduzi wa filamu ya Decision ambayo imefanya vizuri kabisa siku ya leo, tumeizindua hapa. Kwanza hongereni sana.
Asante, tunashukuru.
Imechukua muda gani kuweza kufanya maandalizi ya filamu hii?
Miezi 4.
Okay.
Yes, kwa sababu tulianza
Lakini mpaka kukamilika ni miezi 6.
Okay. Sasa hebu tujuze kidogo, Nina iko wapi na Ruby iko wapi?
Chagua.
Sikumbuki.
Dr. Ruby.
Okay.
Nina.
Yes.
Okay, sawa. Na nataka nifahamu vitu vingi sana kuhusiana na filamu yenu. Kwanza uchaguzi ulikuwa vipi kwamba kuchagua tunawapata watu kama hao hapa, lakini haijawa na idadi ya watu wengi sana kwenye filamu hii?
Really, kumekuwa na watu wengi. Yeah, kulikuwa na watu wengi, lakini kazi ya casting alifanya mtu anaitwa Nasir, na ilikuwa inahitaji mapacha na hakukuwa na mapacha zaidi ya sisi hapa.
Nasir Mohamed.
Yeah.
Labda movie imechezwa mwaka gani?
2020.
2020.
Yes, last year.
Kwa nini mmechelewa kuiachia mpaka mmeachia 21?
Nafikiri ni utaratibu na mipango kama nyinyi wenyewe mlivyoona, ku pull out watu wa kwa tulikuwa tunasubiria muda mwafaka.
Na vile vile siku zote kitu kizuri ukiwa na muda wa kutosha kuandaa kunakuwa kuna impact ambayo ni nzuri.
Okay, kwa Watanzania ambao hawakufika hapa Dar es Salaam, wako nje ya mikoa pia, wanatamani kufahamu ni filamu ambayo inahusu nini ndani? Wahusika ni nini hasa ambacho kinawavutia watazame movie yenu?
Uhusika ni kama mlivyoona ni wanandoa wawili ambao walikuwa wanapata changamoto kupata mtoto, lakini wamejitahidi kadri ilivyowezekana na hawakuweza kuachana. Yeah.
Na kumekuwa na stori nyingi sana za kuhusiana na mapacha kucheza movie za unakuta the end of the day wanashare mtu mmoja. Kwa sababu ilishai kuchezeka movie kama hiyo na Lucy Komba alishai kuicheza hapo nyuma. Imekuwaje kwenu nyinyi tena imejirudia kwamba ni stori zingine hakuna?
Sikumbuki kwanza, binafsi sijawahi kuiona hiyo story. Kwa hiyo hata wakati tunaandika hii hatukufikiria hiyo ya Lucy kwamba umesema? No, sikuwahi kuiona.
Nani ameandika story?
Story nimeandika mimi hapa nikishirikiana na Nasri Mohamed.
Ili kuchukua muda gani kuandika story?
Zaidi ya mwezi mmoja.
Ni uliandika tu ama kuna vipande vingine ambavyo vina uhalisia?
Vipande vingine vina uhalisia kama vile watoto mapacha kupoteana, tunajua kabisa ni kitu cha kawaida na imeshatokea, na kuna tukio ambalo ni halisi kabisa Kenya. Kuna mapacha walikuwa walitenganishwa hivyo hivyo, lakini wakaja kukutana kwenye Instagram na ikaja kugundulika kweli kulikuwa na switch wakati wa kuzaliwa. Kwa hiyo ni visa ambavyo vipo
Je, kwenu nyinyi kuna kisa ambacho kimetokea?
kwetu sisi hapa.
Na hapana. Hapana.
Sisi tuko pamoja toka mwanzo, toka kuzaliwa kwetu mpaka sasa.
Tunaona game limebadilika na most tulimuona wasanii wa bongo wa filamu hapa Tanzania, tunaona sasa hivi wameinvest kwenye tamthilia. Why nyinyi mmekuja na movie?
Unajua kila wakati unakuwa na jambo lake.
Na jambo lake.
Na kwa sababu producer wengi wamebase kwenye tamthilia, sisi tuna bado tuna stick na filamu kwa sababu tunapenda kwenda international kwenye festival, isipokuwa si kwamba tukipata nafasi ya kufanya series tutafanya, lakini sasa wote tukistick huko, then nani atafanya movie? Movie itakuwa imekufa.
Na Watanzania wanataka kuangalia filamu za Tanzania. Kwa hiyo tuko kote kote kwenye series za
Okay, sasa upatikanaji wa filamu hii hapa utaanza vipi? Watanzania wanapata wapi?
Watanzania. Kwanza kabisa tuwaombe waendelee kuja hapa, itaendelea kuwepo hapa kuonyeshwa cinema, lakini baada ya hapa Mungu akijalia tutawaambia, maana tunategemea iende international zaidi.
Okay. Labda changamoto
Lakini ni cinema.
za kuandaa ilikuwa wapi?
Hizo changamoto wakati mwingine ukiziongelea unaona kama utawakwaza watu, lakini anyway, tuseme kila kitu kilienda sio vibaya sana, lakini ni baadhi cast ambayo ilikuwa acheze nafasi kubwa. Ilifika siku ya mwisho kabisa akaanza kutuletea story nyingi na kusema kwamba mbona story imekuwa ni ndefu, kwani mnatengeneza series. Kwa hiyo tukagundua ni mtu ambaye anataka kutuangusha, na hata tukienda naye kwenye kutengenezaji wa filamu angetuangusha kwa kweli. For the last minute, yani siku ya kwanza ya production ambayo tumeanza tulibadilisha cast kabisa, ndio tukamweka yule Usi Haji. Lakini pia tushukuru, nafikiri ilikuwa ni jambo jema kwa sababu Usi Alikuwa ni mtu mkarimu sana, ambao tunaamini ilikuwa wanasema kila jambo linatokea kwa sababu. Kwa hiyo ilitokea ili yule akatae ili tuje tumchukue huyu ambaye hatotusumbua, tutaenda naye mpaka mwisho. No, hiyo ni siri ya kampuni.
Mpaka sasa hivi movie imegharimu kiasi cha shilingi ngapi?
Milioni 15.
15, lakini ukiongeza na hii launch ambayo tumefanya hapa,
Ameshiriki kwenye movie ambayo imeweza kuonyeshwa kwenye Netflix. Tamani kusikia comment yenu kuhusiana na movie hiyo kurushwa ambayo IDRISSULTAN Mtanzania ameshiriki, na vile vile mmejipangaje kusukuma au kuipeleka movie yenu kwenye level hizo za kimataifa?
I didn't get what you said.
Tunajitahidi kwa sababu unajua ni fursa. Yeye amepata kushirikiana na watu ambao wamemfikisha huko, lakini sisi pia hatutakaa kimya. Tunatamani sana kufika international. Kwa hiyo tutafanya kila tutakaloliweza ili filamu yetu iweze kuvuka mipaka. Yeah.
Kwa hiyo kama yeye ameanza, ina maana na wengine tuko nyuma, na tunamshukuru kwa kweli, tunampongeza kwa sababu mmoja aking'ara huko, ina maana Tanzania nzima inang'ara.
Watanzania wanatamani kuona vipaji vipya vya waigizaji. Mroni mna mpango wa kuzindua vipaji vipya, kutafuta vipaji vipya tena kufanya nao kazi?
Tumepata maoni mengi sana kwenye akaunti zetu, wengi wanaomba na ni kweli kabisa. Tumewaahidi kwamba production itakayofuata tutawaita na kufanya nao kazi. Kwa hiyo wategemee kwa kweli kuangalia vipaji vipi.
Watanzania watarajie nini kutoka kwenu?
Nafikiri mtarajie sinema nzuri zaidi ya Decision.
Hapana.
Hapana. Mapumziko jamani, basi na hii kwanza ipate at least kwenda.
Ili tuuze, si unajua ni biashara pia. Ndio.
Kwa huwezi kufanya hapa na hapa.
Ilishatokea labda kwenye wakati mnaigiza filamu hii, I mean movie ya Decision, mmoja wenu akapata dharura, alafu mwenzake akaja akashika nafasi ya mwenzie?
Hapana,
Kwenye Decision haikutokea hivyo, lakini imeshatokea kwenye vipindi vingine ambavyo tunafanya.
yeah.
Kushtuka kabisa.
Hawajui mpaka tuambie.
Hawajui mpaka leo.
Kwa sababu kama tamthilia ya Tunu aliyefanya casting, walimchagua huyu bibie, lakini siku ya siku nikaenda mimi na hawakujua na
Mpaka baadaye nilikuja kumwambia jamani ndo huyo, akasema basi tuendelee kwa sababu huyo ndo huyo huyo.
yeah, tunajivunia sana kwa jinsi tulivyo. Na umoja wetu, upendo wetu unatufanya tuvuke mipaka zaidi. Yeah.
Hongereni, naona mavazi yenu ni mazuri na naona mashallah, sijajua yupi ambaye amebarikiwa niseme.
Si mmeona kwamba ni cast jamani, mmoja mwingine hana mimba.
Ilikuwa ni kasi. Usiniambie hapo hauna.
Sina mimba.
Hao wanatudanganya bwana.
Yes, unaona, si umeangalia movie nilikuwa na mimba. Kwa hiyo sasa naendelea hapa nina mimba.
Anasubiri kujifungua.
Nasubiri kujifungua.
Yeah.
Asanteni kwa muda wenu kwa kweli.
Pia tunawashukuru wote waandishi wa habari ambao mmejumuika na sisi hapa Online TV. Tunasema asante kwa muda wenu kwa sababu tunaamini kupitia nyie watu watapata tukio zima ambacho kimetokea hapa na itatutangaza zaidi kwa sababu biashara ni matangazo. Kwa hiyo tunasapotiana, tunawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
200,000.
Anachangia 200,000 ni kwenye simu.
Habari za jioni. Mimi nitachangia 200,000 lakini keshi 100,000.
Safi kabisa. Kiongozi, karibu sana. Naomba tujipange vizuri hapa, naomba watambue. Kaka, uko tayari? Are you ready? Hold on a second.
Mimi nina furaha sana kwa sababu sina marafiki zaidi ya hawa, ni marafiki zangu tangu tukiwa watoto. Kwa hiyo nafurahi sana, napenda sana wanachokifanya. Mungu azidi kuwabariki. Nawapenda sana.
Unajua watu wa huku wanakulaga nini kile mnasema? Wanakula sana chips eh? Sasa hata sauti wakiongea ni haijai hata hapa. Lakini MC Kibu alivyoongea nafikiri hadi wakule wamepata tension kwamba kuna nini kinachoendelea. Jamani, habarini za jioni mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa Kevin Joseph Mroni, ni kaka wa Hawa mapacha. Tumesafiri kutoka Nyamongo, Tarime, Musoma, Mwanza, tumefika hapa Dar kwa ajili ya zoezi hili. Sasa ni rai yangu kuwaomba watu wote walioko mahala hapa pamoja na wasanii niweze kuona jitihada zenu, umoja wenu, muungano wenu kwa pamoja, japo angalau katika kulifanikisha hili la huyu mwenzenu aliyetuita hapa. Baada ya kusema hayo, kutoka huko nimeambatana na marafiki, ndugu, jamaa na marafiki. Niwaombe wote wale ambao wanajua kwamba tumekuja njia moja, wasogee hapa tuweze kusema kitu. Wasogee hapa tuweze kusema kitu. Wasogee hapa wote tuweze kusema kitu.
Mambo ya kichawi yanaendelea.
Wasogee, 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 wasogee.
Sasa ilikuwa
Kule kwetu hivi ndivyo tunafanyaga sisi. Naona kama vile kama watu wanaogopa mic, kama vile kama watu wanaogopa ni nini? Wanaogopa kamera. MC Kibo, mimi nitakuwa ni wa mwisho. Niseme kwanza mimi au waanze wao alafu mimi nimalize?
Acha wewe umalizie, au mnasemaje? Aanze Kevin, aanze Kevin. Karibu sana Kevin Mloni, tunajua uko vizuri, benki ndogo, karibu.
Hii sasa kama amesema mimi nianze, lakini nilitegemea kama ningemaliza, lakini bado sio mbaya. Yote kwa yote ni poa. Kwangu mimi ninaanza na shilingi milioni 3 pesa taslimu. Kuna kijana wangu wa mkono yule anayebeba, kijana mkono wa Kevin yuko wapi? Wawekee hapo milioni 3. Frank Matiko. Baada ya kusema hayo, nipende kutambua majina ya watu ambao wameweza kutusindikiza pia. Tuko wengi zaidi ya hawa mnaowaona hapa, lakini kuna ambao hawajafika, lakini pia tunapenda kutambua uwepo wao. MC Mwihechi, unaweza kuwa na calculator ukapiga hiyo hesabu, then ukishamaliza useme ni shingapi tuweze kuziweka hapa. MC Mwihechi 220,000. Makofi kwake. Mbona sikia kimya? Range Ring Company shilingi 500,000. Rashidi Mwinyi shilingi 150,000. Zakaria Toru shilingi 300,000. Matiko Orindo shilingi 200,000. Nicholas Chichake shilingi 300,000. Chacha Buleta shilingi 200,000. Innocent Masangola 100,000. David Maswi 100,000. Nyambobo Orindo 200,000. Revi Machage 100,000. Frank Nyeka 50,000. Ramadhani Kasim shilingi 200,000. Masisi Roga 200,000. Welema Iroga shilingi 300,000. Mr. Maseki 100,000. Kitunani shilingi 200,000. Tunda Machage 200,000. Wambura Kerario Mzee NK 200,000. Lilian Agiha shilingi 500,000. Deus Kituti shilingi 100,000.
Nyakorema Binamu shilingi 100,000. Rioba Suleiman shilingi 100,000. Washington Dominic shilingi 200,000. Nipe hesabu sasa.
4,820,000.
Jumla ni 4,820,000. Unasemaje? Nitoe kama ilivyo au nijaze? Nijaze. Tusitoe nusu nusu. Hebu wape shilingi milioni 5. Umesema kwamba nihitimishe hivyo eh? Sasa tuanze moja moja. Nirudishe maiki kwako nisimame pembeni.
Asante sana. Kwanza kabisa tunafahamu mjomba. Mjomba ni mama. Karibu sana, nikupe heshima mjomba Budia. Karibu sana.
Asante MC. Mimi napenda kusapoti Mroni Films shilingi 500,000.
Shilingi 500,000. Huyo ni mjomba mkubwa, yupo mjomba mdogo. Karibu sana mjomba. Mjomba ni mama. Uko vizuri. Usiende tu na kaka, wewe panda. Nani mic?
Asante sana MC, naitwa Dennis Nyankwa hawa mapacha. Napenda niwasapoti na shilingi milioni 1 cash.
Milioni 1 cash, lakini vile vile nichukue nafasi hii kumkaribisha Boniface Peter Iloga. Karibu sana. Au unataka ufunge? Njoo kwanza wewe.
Asante sana MC. Mimi ni rafiki wa Kevin, lakini hawa ni wadogo zetu, na mimi ni sapoti kwa shilingi milioni 1, lakini pia kuna 200,000 nimepewa na mdogo wetu anaitwa Robi Alfonsi, kwa hiyo itakuwa 1,200,000.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.